Mzize Clement, Mzize! Attention please.
Mjumbe wa kamati ya utendaji ya tawi. Tumekuja hapa kwa sababu ya kutoa taarifa ya kikao ambacho au mkutano mkubwa wa tawi ambao utaufanya tarehe 17 mwezi huu. Lengo kuu la mkutano huo kama alivyosema mwenyekiti ni maandalizi ya msimu wa 2025-26. Na kiukweli tu najaribu kutoa wito kwa wanachama wengine ambao ni tuseme watoro wa mikutano na kuhudhuria katika hili tawi. Maneno kweli yamekuwa mengi mitaani kwamba labda tawi haliko pamoja nao. Kwa hiyo mimi nadhani cha msingi zaidi, mtu yoyote mwenye maswali, maoni au ushauri aje katika mkutano huu.
Pengine kwa wale ambao wafahamu labda mkutano huu unakwenda kufanyikia maeneo gani, kupitia habari hii ambayo unakwenda kuifikisha, ungependa kufahamu labda utafanyika maeneo gani?
Mercury, katika ukumbi wa Mercury ambao uko hapa kwa Magomeni, na kama hana kabisa taarifa zote za huo ukumbi au labda haujui, basi afike tawini, nadhani taarifa zote zitakuwa zimefika hapo. Iko hivyo.
Mmepanga kwenda ajenda ya kikao inakwenda kuwa nini? Labda mnakwenda kujikita kwenye kujadili kitu gani?
Ni maandalizi ya msimu wa 2025-26. Kwa sababu msimu ulioisha tulifanya kama hivi na msimu ujao pia inabidi tufanye hivi. Kwa hiyo si kitu ambacho cha kukosa kwa wanachama wale wengine ambao hawahudhurii mikutano ya tawi.
Labda kupoteza mara nne mfululizo katika ligi kuu soka Tanzania bara vikombe, hii ndio inafanya kwa chachu wana Simba kukaa kujadili kuhusiana na msimu ujao.
Hapana, huu ni utamaduni. Huu ni utamaduni wetu sisi, kila msimu unapoanza lazima tufanye maandalizi ya msimu mwingine.
Pengine itakutanisha matawi mengi, aidha ngazi za uongozi, aidha itakuwa ni tawi la Mpira Pesa pekee
Huu ni mkutano mkuu wa tawi, sawa, ambao utashirikisha wadhamini wetu watakuwepo na baadhi ya viongozi watakuwepo wakuu.
mpaka Jeruti.
Naye pia anaweza akawepo kwa sababu ina maana inashirikisha viongozi na wadhamini. Kwa hiyo inawezekana vile vile naye akawepo, lakini kuna viongozi wakubwa watakuwepo katika mkutano huu.
Umezungumza kuhusu Jeruti, pengine atakuwepo. Vipi kuhusu kile alichokizungumza ya kwamba atawaletea mchezaji ambaye wanasimba wengi wanampenda, lakini mpaka hivi sasa ni kimya. Hili limekaaje ninyi kama viongozi wa matawi?
Hili sisi tumeliamini moja kwa moja kwa sababu aliyoyafanya tumeshaanza kuyaona kabla ya kuanza kutumikia msimu mpya. Kwa hiyo katika kikao hicho sisi ndo tutapata majibu kutoka kwake. Kutoka kwao wao kama wadhamini wetu sisi na ambao sisi tumewaamini. Ipo hivyo.
Labda mnataka kuifuta ajenda ya Young Africans, maana Young Africans wanafanya mkutano wao siku ya Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 9.
Sisi mikutano yetu huwaga tuingiliane na wao. Sisi ni utaratibu wetu kwa sababu sisi ndo tumeanza. Sisi tumeanza matamasha, tumeanza kila kitu. Kwa hiyo sisi kutufananisha na wao ni vitu viwili tofauti. Sisi na wao mipango yetu huwaga haiendi pamoja. Sisi tuna mipango yetu na wao wana mipango yao. Kwa hiyo unaposema kwamba sisi labda tunataka kufuta yao mipango yao, hizo ni taratibu mbili tofauti. Sisi na ndio maana sisi tumeita wanachama wetu tu.
Kumekuwa kuna mengi yanazungumzwa ya kwamba mpaka hivi sasa Simba haijasajili wanachama wapya. Pengine ni mpango mkakati wa kuandaa jinsi ya kuhakikisha kwamba inasajili wanachama wapya na klabu kuweza kujipatia mapato kila mwisho wa msimu kwa kupitia wanachama. Pengine hilo na lenyewe linaweza likawepo kwenye ajenda.
Hapana, nimekuambia katika mkutano huo sisi tunaenda kuzungumzia maandalizi ya msimu mpya. Sawa, agenda ya kusajili wanachama wapya au kwa nini wanachama wapya hawajaingia, hiyo sio agenda sisi ya mkutano wetu. Mkutano wetu tunaenda kuzungumzia maendeleo ya tawi letu na msimu mpya.
Lakini wanasimba wamekuwa na kiu na kuuliza sana swali hili, ni lini ambapo tutapata nafasi ya kupata kadi ya wanachama? Ni lini ambapo uongozi utaamua kusajili wanachama wapya? Ninyi kama tawi na viongozi wa matawi, labda na taarifa yoyote kuhusu hili, ili wanasimba ambao wanauliza maswali mengi waweze kupata jibu kuelekea katika mkutano huo ambao utakwenda kufanyika kuwakutanisha baadhi ya wanachama.
Kwa swala hilo la wanachama nadhani swali bado ni lile lile. Yaani nilipojibu mwanzo bado tena unarudia vile vile. Nimekwambia hivi, mkutano wetu Agenda kuu ni kwenda kuandaa msimu mpya unaokuja. Swala la wanachama wapya au kwa nini wanachama wapya waingii, hiyo sio agenda yetu. Sisi agenda yetu kuu tunawaita wanachama wetu kwa ajili ya kuandaa msimu mpya unaokuja.
Nadhani maandalizi yapi ninyi kama tawi ambao mnakwenda kuyafanya kuelekea katika msimu ambao unakwenda kuanza?
Yapo mengi tu, kwa sababu kama tawi sisi kazi yetu kubwa ni kuisaidia Simba. Sawa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema kwamba labda sisi tutafanya kitu fulani moja mbili tatu, lakini yote kama wanachama wanajua kwamba nini maandalizi ya msimu unapoanza. Nadhani wote wanajua.
Ungependa kuambia nini sasa wanachama ambao wako mbali na hapa na kupitia vyombo vya habari wanapata habari hii ya kwamba wanaitwa katika wito ambao utawakutanisha wanachama siku hiyo? Je, ulikuwa una lipi la kuwaeleza hivi sasa?
Mimi nawaomba wote waje katika mkutano huo, kwa sababu watapoteza haki zao kama mwanachama wa tawi na wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ni muhimu katika mkutano huo, na ndio maana tuko hapa, tumewaita wao wahudhurie katika huo mkutano.
Ajenda nyingine kuhusiana na kombe la klabu bingwa barani Afrika nao ipo.
Hapana, huko bado hatujafika bwana. Hatujafika bwana katika agenda yetu.
Pinzani tayari ashawekwa tayari. Pinzani ashawekwa.
Nimekwambia huu ni mkutano mkuu wa tawi na ni kwa ajili ya msimu unaoanza. Sawa. Sasa mkutano mkuu wa tawi unapozungumzia masuala ya klabu bingwa, kwa kweli ni vitu viwili kwanza hapo tofauti. Hiyo ni taratibu ambazo zinaendeshwa na makao makuu, ila sisi kama tawi tuna mkutano wetu, tutaisaidiaje Simba katika msimu unaoanza.
Shukrani sana.
Asante.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Mwamvita Salum Sata, katibu wa tawi hili la Mpira Pesa. Kuelekea mkutano wetu wa tarehe 17, mimi kama katibu na ndo mtendaji mkuu wa tawi hili nilikuwa naambia wapenzi, mashabiki na wanachama wetu wa tawi la Mpira Pesa waje kwa wingi, kwa sababu mpaka saizi maandalizi yako vizuri kuelekea mkutano huu wa tarehe 17
Kuelekea itakuwa ni majira ya saa ngapi?
majira saa 4 za asubuhi siku ya tarehe 17.
Za asubuhi. Eneo
Eneo ni ukumbi wa Mercury hapa hapa Magomeni Mikumi. Ukipanda daladala ukitoka Kinondoni, ukitoka Mbagala, kituo ni Magomeni Mikumi.
ambao mkutano huo unawakutanisha viongozi wa matawi ama ni tawi pekee, aidha kutakuwa kuna viongozi mbalimbali, kwa maana kwamba viongozi wa klabu, aidha kutakuwa kuna wawakilishi kutoka upande mwingine. Labda mngetueleza kwa maslahi mapana ya wanachama ambao mmetaraji kuwafikishia ujumbe ili waitikie wito huu.
Tunao viongozi wa wilaya tumealika, tunao viongozi wa klabu na baadhi ya matawi wenzetu, viongozi wa matawi mengine pia tumealika.
Pengine labda viongozi wa wilaya, viongozi wa umezungumza viongozi mbalimbali ambao watahudhuria katika mkutano huu ambao utakutanisha kwa sambamba kabisa na tawi la Mpira Pesa. Yote kwa yote, ajenda zitakuwa ni zipi kuelekea msimu unaokuja, kwa sababu mmeleta kwamba haya ni maandalizi kuelekea katika msimu ambao unafuatia, yaliyopita yamepita.
Kama ilivyotangulia kusema viongozi wenzangu, mkutano huu ni kwa ajili ya hapo tulipoishia ndio tutakapoanzia. Moja kwa moja ni maandalizi ya timu yetu, nini tunaisaidia klabu kama tawi. Sisi ni wajibu wetu kuisaidia klabu na tunaendelea kuisaidia klabu kila tunapocheza. Ni kawaida au ni utaratibu wa kwetu wa kila siku kuisaidia klabu yetu sisi kama tawi.
Ama ajenda nyingine kuhusiana na Faisal Sufri ipo.
Hamna hiyo.
Hakuna ajenda nyingine labda inahusu mambo ya usajili, pengine kipenzi cha wanasimba ambayo ilitoka kauli kwenye kauli ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Jayrutty
Ndio maana
alizungumza kwamba atawaletea wanasimba kipenzi, mchezaji ambaye wanampenda, labda ni Faisal Sufri.
kama mwenyekiti wangu alivyoongea, wawakilishi wa Jayrutty watakuwepo na watauliza maswali na watajibiwa kwa wakati. Ndio
Ila mtajikita zaidi kwenye ajenda.
ya tawi kwamba kwa nini tunakwenda kufanya katika msimu mpya wa 2025.
Ningependa kuwa naye msimu mpya Faisal Sufri.
Mbona umecheka?
Nimefurahi.
Umefurahi. Unampenda Faisal. Nini kinakwamisha?
Hamna, binadamu, pesa ni binadamu kama binadamu wengine, si binadamu tunataka tupendane.
Pengine ile B 2.5.
Inaelea fulani.
Anaelea. Kwa Jeruti hamna inayoshindikana.
Hakuna.
Hakuna. Maliza na wanachama ambao mmetaraji kuwapa wito, wale ambao watapata habari kupitia vyombo vya habari ambao wako maeneo mbalimbali, ulikuwa unalipi la kuambia hivi sasa kwa msisitizo siku ya tarehe 17 majira ya saa 4 za asubuhi?
Jamani, ninachoambia wanachama wenzangu, mashabiki, tuje kwa wingi, maandalizi yako vizuri na sio tunasemea pembeni, tuje kwenye mkutano. Mtu kama una ajenda yako, una swali lako, una shida yako, uilete kwenye mkutano na sio kusemea pembeni. Karibuni sana.
Sio kusema pembeni. Pengine hamkuwa na wazo wa kushirikisha na baadhi ya matawi mengine.
Hamna wazo hilo tulikopo nalo.
Issue imekwamia wapi sasa?
Sio issue kama imekwamia wapi. Yaani sisi tunasemea sisi wenyewe wanachama. Si unajua mtu anaweza kwa sisi tukikaa vikao wanachama wenzetu waje. Ndio maana leo tumesema mpaka kuwaita nyinyi waandishi wa habari watu kwamba waone, waje, waseme shida zao, matatizo yao, nini wanafeli, wanafeli wapi? Hatuwaoni kwenye vikao, hatuwaoni kwenye matawi.
NBC tunachukua mwakani kwa hivi vikao ambavyo vinaanza.
Inawezekana.
Inawezekana. Mbele ya mwananchi. Shukrani sana.
Asante.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.